Well, from drunk drivers to what is currently happening in the health sector, the strike, and Bomet governor, who is also the chairperson of the Council of Governors, Isaac Ruto, is now accusing corrupt cartels in the government medical supplies chain over the health crisis in the country following the 2 weeks doctors' strike. Ruto says corrupt cartels have been benefiting in the procurement of medicine and are the ones pushing for the opposition of health devolution as they will lose on their businesses. The governor said the return to work formula signed by the government and the Health Workers Union stands and all health officers should resume duty.
Ile maneno ya mahospitali sio ya madaktari, ni mambo ya wakubwa wakubwa ambao wamezoea kula pesa ya madawa, sio ya madaktari. Kuna kesi imepelekwa kotini na mimi ninajua mahali hiyo plaint iliandikwa. Kuna wakubwa wakubwa wanataka pesa ile ilikuwa inanunua madawa, warudishiwe hiyo pesa ikae Nairobi, ndio waendelee kukula in millions, na nyinyi muendelee bila madawa. Si haja yao kuhakikisha wewe uko na dawa, pana. Lakini gavana yenu anahitaji kununua madawa na kuhakikisha daktari ako kwa hospitali.